Khalid Aucho katika ligi kuu mpaka sasa amecheza mechi 21 kati ya mechi 28 za klabu yake ya Yanga kwenye ligi kuu. Na katika michezo 21 amecheza dakika 1567. Amefanya kazi kubwa sana ya kutibua mipango ya mashambulizi ya timu pinzani pindi inapofika kutoka eneo la kati kuliendea lango lao, kwa sababu yeye akiwa mlinzi wa walinzi wao wanne, kwa sababu Yanga mara nyingi mfumo mama wanaotumia ni 4-2-3-1. Lakini hata katika mifumo mingine pindi anakopo pale Khalid Aucho na pacha wake Yannick Bangala Litombo, au wakati mwingine wakiwa na kina Mudathir Yahya, lakini Salum Abubakar Shwaboy, wamekuwa wakizuia kwa ufanisi sana. Amecheza dakika 1567 katika michezo 21 na katika mechi zote hizo ametoa asisti 3. Lakini sio hilo, ukirudi katika hilo ligi ya ligi kuu Tanzania bara, amewezesha kwa kucheza huko Yanga hivi sasa imeshajihakikishia ubingwa baada ya kufikisha pointi 74 ambazo hazitafikiwa na timu yoyote. Yanga kwa pointi 74 katika mechi 28, maana yake kiwango cha ufanisi ni cha takriban asilimia 88 mpaka sasa, kwa sababu mechi 28 ilitarajiwa wapate pointi 84, kwa sababu 28 mara 3 ni 84. Yanga wamepata pointi 74 sawa na walizozipata katika mechi zote 30 za msimu uliopita wakati wanachukua ubingwa bila kupoteza mechi. Lakini msimu huu tayari wameshachukua ubingwa, wameshautwaa ubingwa huo kwa kufikisha pointi 74 hazitafikiwa na timu yoyote wakati wakiwa na mechi mbili mkononi. Lakini pia wamefunga mabao 56 na kuruhusu 15. Tukirudi kwenye kombe la shirikisho, Khalid Aucho Doctor mpaka kufikia mechi ya 9 ya kombe la shirikisho ambayo ni ile mechi ya kwanza waliocheza dhidi ya Marumo kwenye uwanja wa Mkapa. Khalid Aucho katika mechi 8 kwa maana dakika hizo 540 alizocheza, tayari katika eneo la kupiga mipira, kupiga pasi kwa wenzake ameshapiga pasi 267, na katika hizo pasi 195 amezipiga kwa wenzake wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja. Maana yake si pasi za kwenda nyuma tu na kulia na kushoto, sideway passes, bali ni pasi za kwenda kuleta kusababisha mashambulizi kwa timu pinzani. Na hilo kwa kiasi kikubwa ndilo limesaidia Yanga leo hii tunazungumzia kwamba inaenda kucheza mechi ya pili ya nusu fainali ya kombe la shirikisho ikiwa imetanguliza mguu mmoja katika hatua ya fainali kutokana na ushindi wa 2-0 katika mechi iliyopita dhidi ya Marumo Gallants. Sio hilo tu, kupitia kazi hii inayofanywa na Khalid Aucho Doctor, Yanga tayari imeshafunga mabao 13 na kuruhusu mabao 4 tu mpaka kufikia sasa. Lakini pia imepata matokeo mazuri zaidi safari hii ugenini, kwani tangu ifungwe mabao 2-0 katika mechi ya awali kabisa ya hatua ya makundi dhidi ya US Monastir, mechi nyingine zote za ugenini Yanga haijafungwa. Imetoa sare ya 1-1 dhidi ya Real Bamako ya kule nchini Mali, lakini ikenda ikaifunga TP Mazembe ya Kongo bao 1-0, lakini katika hatua ya robo finali ikenda ikaifunga Rivers United kwao Nigeria mabao 2-0. Na sasa kasi hiyo hiyo inatarajiwa Yanga iendeleze kwenye uwanja wa Royal Bafokeng kule nchini Afrika Kusini wakati inapocheza katika mechi ya pili ya kukamilisha hatua ya nusu finali dhidi ya Marumo Gallants. Katika mechi iliyopita Khalid Aucho aling'ara sana, kwa maana kwenye mechi dhidi ya Marumo Gallants kwenye uwanja wa Mkapa, yeye ndo alikuwa kinara wa pasi uwanjani. Alipiga pasi nyingi kuliko mchezaji yeyote wa Yanga. Alipiga pasi 58. Na pasi hizi alizigawa kwa wachezaji wote uwanjani wa klabu ya Yanga. Yannick Bangala Litombo alimpa pasi 7. Dickson Job ambaye siku hiyo alicheza kama beki mbili alimpa pasi 7. Lakini Stephane Aziz Ki alimpa pasi 6. Mudathir Yahya Abbas alimpa pasi 5. Lakini Jesu Moloko pia alimpa pasi 5. Lakini vile vile mwingine alimpa pasi hizo ni Mutambala Joyce Mutambala Lomalisa, yeye alimpa pasi 4. Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni alimpa pasi 4. Shomari Kibwana naye pia alimpa pasi 4. Lakini Tuisila Kisinda alimpa pasi 3. Lakini sio hivyo tu, Ibra Baka beki wa kati huyo naye alimpa pasi 3. Golikipa Djigui Diarra hakumwacha, alimpa pasi 2. Morrison Bernard alimpa pasi 2. Walid Mzize alimpa pasi 2.
Salum Abubakar Shwaboy alimpa pasi 2, lakini pia mwingine kukamilisha pasi 58 alikuwa Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji wao wa kati, pia alimpasia pasi 2. Utaona kwa ujumla ukizijumlisha hizo unapata pasi 58 za upendo alizozitoa kiungo huyu Khalid Aucho Doctor, left footer anatumia mguu wa kushoto, mwenye umri wa miaka 29 akielekea miaka 30 mwaka huu. Alicheza vizuri sana na ndiye anayetarajiwa kuwa miongoni mwa nyota wa Yanga ambao wakicheza katika kiwango chao bora kabisa na pindi wakipata nafasi kwa kupangwa na kocha Nasreddine Nabi, basi Yanga inaweza ikatimiza lengo lake la kuhakikisha inaingoa Marumo Gallants na kufuzu kwa hatua ya fainali ya kombe hili la shirikisho. Ikumbukwe Yanga wakifanya hivyo watawaletea furaha sio tu wanajangwani, sio tu wananchi, sio tu wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga, bali Watanzania wote, kwa sababu wengi wao wako nyuma yao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapeperusha vyema bendera ya taifa letu. Lakini ambaye yuko nyuma zaidi kwao na kuwaunga mkono muda wote tangu aingie katika hatua ya makundi na sasa wako katika hatua ya nusu fainali ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa upendo wa hali ya juu kwao, kwa kuwahamasisha na kutaka kuona vijana wake wakifanya vizuri na kuitangaza vyema Tanzania nje ya mipaka yake, basi amewaahidi na amekuwa akitekeleza kwa vitendo. Kila bao moja atakalofunga ni shilingi milioni 10. Ushindi wa mabao 2-0 kwa Mkapa uliowezesha Yanga kupata milioni 10 bila kuchelewa. Na sasa wakienda nchini Afrika Kusini, pindi wakifunga mabao ya kutosha, basi ni kiasi tu cha kuzidisha mara 10 ili kupata idadi ya mamilioni atakayopata kutoka kwa Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini sio hilo tu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan pia imetuma uwakilishi wake kwa ajili ya kuunga mkono Yanga, msafara ukiongozwa na naibu waziri mwenye dhamana ya michezo, tunazungumzia Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA. Lakini pia waziri mwenye dhamana yake Dr. Pindi Chana aliongozana na timu hii mpaka mpakani mwa nchi ya Zimbabwe kuelekea Afrika Kusini, na kisha akawapa mkono wa kuwatakia kheri kutimiza hiki ambacho wametumwa na Watanzania kuhakikisha kwamba wanafuzu kwa hatua inayofuata ya fainali. Bila shaka Mwalimu Nabi na kikosi chake watakuwa wamejipanga vyema kuhakikisha wanaingoa Marumo Gallants, wanakamilisha kazi walioanza vyema kwenye uwanja wa Mkapa na hatimaye kuitoa na kufuzu kwa hatua ya fainali. Ikumbukwe sio tu ushindi, kwa mara nyingine tena nasisitiza, hata wakipata sare yoyote watafuzu, kwa sababu hizi mechi za hatua ya mtoano, mechi ya kwanza ni kama nusu kipindi na mechi ya pili ni kama ndo mechi kamili. Hivyo matokeo ya 2-0 kwa Mkapa yanaipa Yanga jeuri na nguvu ya kuhakikisha kwamba wanafuzu kwa hatua inayofuata kwa namna yoyote ile, kuifunga Marumo Gallants au kutoa sare yoyote, au hata kama ikifungwa basi isiwe kwa tofauti ya zaidi ya mabao mawili. Wakifanya hivyo watafuzu na hivyo kujiweka katika nafasi nzuri kabisa ya kuenda kulitwaa kombe hilo, sio tu kushiriki, sio tu kufuzu kwa hatua ya fainali, bali kulitwaa ikibidi. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki taifa letu katika eneo hili na kufanikiwa. Shukran jazilan. Asante Data Sports kwa kunipa nafasi hii kuyasema mawili matatu kuhusiana na huyu kiungo Khalid Aucho, daktari wa mpira. Bye bye.